Tuungane wote, Tanzania yetu kwa ujumla na dunia nzima, kutambua thamani ya uchoraji, kwa sababu hatutaweza kuunda chochote bila mchoro. Hatutaweza kufanya chochote bila mchoro, kwa maana mchoro umebeba dunia ya leo. Sasa ili tutambue thamani ya michoro, lazima tuandae kizazi, tuandae vizazi kuanzia ngazi ya chekechea, ngazi ya shule ya msingi, ngazi ya sekondari, ngazi ya chuo na taasisi zingine zinazohusiana na binadamu, ili watambue thamani ya michoro. Ndio maana ukiona hapa mbele kuna mtu anachora, ameandika niache nichore, lakini amezungukwa na vitu vingine vyote nitavielezea kwa nini niache nichore. Niache Nichore inamgusa kila mtu aliyoko chini ya jua, kama tutaamua kuibeba tukiwa wote, kwa sababu duniani wenzetu ngozi nyeupe waliipa thamani siku nyingi, ndio maana wana uwezo wa kuunda vitu mbali mbali, na leo wanawaza kwenda sayari nyingine kwa sababu tayari walishachora siku nyingi. Kwa maana hiyo sisi tukichora leo, tukatia nguvu katika kuchora, tunaweza kufika sehemu ambako tukawa mbele zaidi kuliko hapa tulipo. Nikiangalia hapa kuna moyo, kuna fuvu. Hapa huu moyo unaonyesha daktari. Daktari wetu hawezi kujua mwili wa mwanadamu bila kuchora. Hawezi kujua kama huu mshipa unatoa damu, huu unaingiza bila kuchora. Kwa lazima achore, aelekezwe, huu unaitwa hivi, huu unaitwa hivi, ndipo tutapojua kabisa kumbe huu ni mchoro ambao anafundishwa daktari. Kwa hiyo tunaangalia uchoraji ni jinsi gani ambavyo unaweza kubeba taasisi mbalimbali. Tukienda hapa wameandika ujenzi. Labda leo tunaiwaza New York ije Tanzania. Tunataka tujenge labda pale Songwe nini satellite site pale. Tujenge pale mji kama ule, lazima tumwandae mchoraji akae achore ndio ije itokee mji kama ule. Lakini tukitoka tu mwisho wa siku tutajenga kama walivyojenga Ilemi. Kwa hiyo ujue kabisa kumbe michoro inaweza kutupa picha ya kesho. Kwa hiyo tunaweza tukawa na maeneo mazuri, lakini kama wachoraji wazuri hawapo, tutaishia kujenga nyumba mbaya, kujenga majengo ambayo hayana thamani. Kwa hiyo mwisho wa siku tutajikuta tu hatuna thamani, tutaishia maisha ya kawaida. Kwa hiyo tunasema kitu kizuri cha kesho kinatengenezwa leo. Kwa hiyo tukiandaa leo vizuri, ina maana kesho tutafika vizuri. Kwa hiyo tukiandaa kizazi cha leo vizuri, baada ya miaka 10, 15 tutakuwa na madesigner wazuri, tutakuwa na waundaji wazuri wa magari, tutakuwa na waundaji wazuri wa mashine. Kwa hiyo tunachosema kuchora ndo nguzo ya maisha yetu. Tunaenda kuona pale wanasayansi. Wanasayansi wanashinda maabara, wanahangaika, lakini bila kujua michoro hawezi kujua wanafanya nini. Kwa hiyo tunaona thamani ya michoro jinsi inavyoweza kuishi milele. Kwa hiyo ili wazo la niache nichore tusije tukalichukulia kama ni jambo la kawaida, ni jambo kubwa sana duniani leo na kesho na hata milele. Kwa maana uumbaji wa Mungu ulichorwa kwanza. Akasema hapa nitaweka milima, nitaweka mito, nitaweka pale pundamilia, hapa nitaweka swala, hapa nitamweka mwanadamu. Baadaye akaamua kuvipa vyote uhai. Kwa hiyo ujue kabisa kumbe michoro inaishi. Tukienda pale tunaona magari. Mtu alikaa kabuni akasema nikichora hivi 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 naweza tukaunda hivi likatembea. Kwa hiyo mtu akukisia, alikaa kwanza akachora, akaona hiki kumbe kinaweza kikatufaa. Kumbe na sisi tunaweza tukachora gari la kwetu ambalo tunaona kabisa linaweza likatufaa. Huyu alichora la matairi manne akaona likawa hivi, na sisi tunaweza tukatengeneza kitu tofauti na hicho kwa kutumia michoro yetu. Uone michoro ambavyo ina nguvu. Kwa hiyo naombeni tuungane pamoja kupambana na hii issue inaitwa niache nichore. Ukimwona mtoto wako anachora, muongezee kitu Achore ili awe mfano wa kesho. Hawezi kuwa daktari bila kuijua michoro. Hata wenzetu ambao hawasikii wana uwezo wa kuelewa zaidi kwa kutumia michoro kuliko maandishi. Hata wenzetu ambao hawaongei wana uwezo wa kuelewa zaidi mchoro kuliko kitu. Hapo ukimuuliza kitu hapa hiki ni nini, atakwambia huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Lakini ingekuwa maandishi ingekuwa ni vigumu sana kuelewa. Unaona, kwa mfano hapa chini kuna kiwanda hapo. Leo tunazungumzia Tanzania yetu inaenda kupambana na viwanda, kwamba kila palipo na maendeleo kuwe na kiwanda. Lakini tutapataje viwanda? Kumbe tukirudi nyuma tunaona wachoraji jinsi walivyo na nguvu. Mchoraji akikaa pale akidesign hapo akifanya hivi kinatokea kiwanda. Baadaye tunapeleka mawazo, mawazo yanaenda kufanya kazi. Kwa hiyo kuchora ni jinsi gani ambavyo kunaweza kuibeba jamii kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Naombeni tuungane kupambana na hii issue. Tukija hapa tunaona huyu ni mchoraji wa kawaida ambaye anachora tu labda picha, maandishi ili kuleta message kama alivyochora mzee wangu hapa, naye tutampa nafasi ataongea. Hii michoro inaenda inafundisha, inaleta message kwa jamii. Hii michoro inaelekeza. Ndio maana ukienda kwenye jumba la makumbusho pale, zile picha zinaenda zinahifadhiwa kwa ajili ya vizazi na vizazi na vizazi ili wajue dunia ikoje. Michoro inafundisha, inaelimisha. Wakati mwingine michoro inaleta huzuni, inaweza kukumbusha miaka mingi ya nyuma kukuletea taarifa ya leo. Kwa hiyo tunaona thamani ya michoro. Mimi najua wachoraji lazima tufikie hatua tuwathamini, kwa maana sisi ndio tunaoitambulisha dunia. Huwezi kupaita hapa Tugimbe bila kuandika maandishi ambayo ameandika mchoraji. Hauwezi kuita pale ni hospitali bila mimi kwenda kuandika hospitali.
Mwende mkaisapoti hii ndoto itakapokuwa imetimia kwa kupitia kijana wetu mzalendo, mpenda maendeleo, asiye mchoyo, ambaye ametuanzishia leo ndoto mpya ambayo ni Tanzania mpya ndani ya michoro, Ally Rich. Naamini Ally Rich tutakutangaza vizuri. Mimi kwa kwanza, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa bodi wa shule hapa Mbeya, kwenye mahafali yangu ya shule utakuja kwangu hapa hapa Mbeya ili ukutane na wadau wazazi, lakini vile vile naandaa ziara ambayo naomba timu yako kwenye ziara yangu iwe included. Kwa nitakapokuwa naongea na watoto, naomba watu wako wawe na mabango, ndio elimu itaenda haraka. Lakini kwenye mashindano ya uchoraji mimi nitatia mguu kwa watoto, nitatia mguu. Kwa hiyo kama ni wewe sasa, fursa kwako. Ukianza kesho mimi nipo, kwa sababu ndio ninachokitafuta. Lakini nikuahidi kwamba kwa kunialika tu nimevutiwa na wewe. Kwa hiyo wakati nilikuwa nawaza pale kwamba madaftari yangu ya shule zote tatu, mimi na shule tatu, hii ya nne, matisheti, mabegi, manini manini, andaa profile nzuri, leta kwangu, mimi nikupe tenda ya kutengeneza zote.
Kazi ya kuchora ni wito kulingana na mazingira yetu sisi. Thamani ya art haithaminiki. Mtu anaweza kachora mchoro siku 30, lakini anapokuja mteja anakuambia niuzie shilingi 30,000. Ni kwa sababu ya mazingira yetu hatujaithamini kazi ya sanaa. Lakini kwa mwenzetu huu mchoro anauza mpaka dola 10,000, mpaka dola 100,000. Anajua nikiuza huu mchoro, nikiupeleka sehemu fulani, unafundisha kitu. Tuliokaa humu ndani, ukimuuliza mzee alichora kwa muda gani huu mchoro, anaweza kuambia nilitumia zaidi ya mwezi mzima. Kwanza hebu imagine kutengeneza idea, uje ucreate ile idea yako, uje uiweke sasa katika hali ya uhalisia wa mchoro, uje uwaelezee watu, kwa sababu mchoro hauhitaji maneno. Mchoro unataka ujieleze wenyewe, yaani ukiuona tu uweze kujifafanua wenyewe. Mtu ameumiza akili, amefanya nini, lakini mwisho wa siku thamani ya kile kitu ambacho amekifanya hakionekani.